Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Nimekuja na hii ndoto ambayo ukiota jua kabisa kuna vipingamizi katika hiyo harusi au katika hiyo ndoa ambayo unatarajia kuifunga. Ndoto yenyewe ni kwamba ukiota ndoto upo kwenye sherehe, yaani upo kwenye sherehe katika mikakati ya kuolewa au siku ya harusi imefika, unatarajia kuolewa, lakini unajikuta unaenda kwenye hiyo sherehe, wewe ndo ambaye unaenda kuolewa, lakini unajikuta hauna vazi la harusi, hauna shela wanasema. Ukiona ndoto ya namna hiyo jua kabisa kuna zuio ulimwengu wa roho ya hiyo ndoa. Au ukiota ndoto ya namna hiyo jua kabisa kuna zuio la mahusiano yako baina yako wewe na huyo mwenzi wako ambaye mpo katika harakati au process za kuoana. Kwa ukiota ndoto unaenda kwenye harusi na hauna shela, jua kabisa ulimwengu wa roho kuna zuio au kuna kipingamizi ambacho kimewekwa, aidha ni cha mizimu au aidha ni cha wachawi au aidha ni cha kifungo cha kiagano. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hiyo kwamba unaenda kwenye sherehe, unaenda kwenye harusi na hauna vazi, usione ni jambo la kawaida. Jua kabisa adui ameweka zuio kwenye hatima ya kuolewa. Unajua kuoa, kuolewa ni agano. Na agano pekee ambalo Mungu pia aliliweka ni la kuoa na kuolewa. Maandiko anasema mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mume wake, ataambatana na mke wake. Maandiko anasema watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ni agano ambalo Mungu alikuwa ameshaliweka tayari. Kwa hiyo mizimu huwa haipendi agano ili kutimia. Kwa ndio maana nyakati za leo unaona watu wengi hawataki kuoa, wengi hawataki kuolewa. Kwa sababu gani? Sio wao, kunakuwa kuna zuio limewekewa. Wanaanza mahusiano vizuri, yanaishia njiani, yanaharibikia njiani. Kwa sababu gani? Kunakuwa kuna zuio la kimizimu ambalo limewekewa. Kwa ukiota ndoto kwamba kuna sherehe na wewe ndio mwalikwa rasmi, ndio ambaye unaenda kuolewa kwenye hiyo sherehe, lakini ghafla ukajikuta hauna maandalizi yoyote ya hiyo sherehe, mpaka sherehe hauna, lakini wewe ndio bibi harusi. My friend, ukiota ndoto ya namna hiyo ishughulikie mapema sana. Watu wengi huwa wanadharau ndoto. Unapodharau ndoto, jua kabisa unadharau mavamizi ya wachawi au mavamizi ya maadui zako. Kwa hiyo utajikuta mabaya atakapokutokea utaanza kujuta kwamba sikutambua nyakati za kujiliwa. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ukihitaji msaada, namba za WhatsApp ziko hapo, ni follow WhatsApp, nitakusaidia katika maombi na maelekezo mengi zaidi. Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii. Shalom shalom, Maranatha.